Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Nawakaribisha. Leo tunataka kujifundisha mnyama alafu mwanamke amekaa juu. Mnyama wa Ufunuo 17. Alafu ule mwanamke amekaa juu ndiye anaongoza huo mnyama, na amevaa nguo nyekundu na mavazi ya zambarau na amebeba kikombe cha damu watakatifu, na huyo mnyama pia ananena makufuru. Sasa tujue huyo mnyama, tukoshajua mnyama ni ufalme, alafu ana vichwa saba. Nikamwambia vichwa inasimamia headquarter ama uongozi. Lakini sasa kitu cha shangaza ni huyu mwanamke amekaa juu. Alafu ile verse 5 katika ile Ufunuo ngapi? Ufunuo 17:5, ambayo kwenye kipaji ameandikwa Babeli, Babeli mama makahaba wote. Sawa, tuko katika Ufunuo 17. Na ningependa sana, naona huyu amefika katika, natamani tulikuwa naomba, najua huyu ana mambo mengi, kwa nataka kama kuna quotations zingine nitakaa namwambia mahali kuna mwangaza nisomee. Maana hizo vitu vyote tunataka, hata kuna wengine watatufuatilizia hapa waone huko dunia. Najua tuko hapa kwa hivyo, najua washiriki wengi wameshika kwa makazi, hawakuja kusikia vitu. Sisi tunafukua vitu dunia nzima isikie. Sasa ubaki na uamuzi. Hivyo ndio kweli. Mimi napenda mambo ya Yesu. Yesu anakuambia ukweli, alafu anakuambia ukipenda. Anakuambia njia ni mbili, jehanamu na uzimani. Hii imesonga nyembamba ndio inaenda uzimani. Kupenda fata. Pana endaje fata. Mimi napenda sana mambo ya Yesu, lakini kule kwa Muhammad ukishaamini ni basi, ukitoka unakatwa kichwa. Sasa kwa Yesu ndio kuna usalama. Asante. Uko tayari? Mimi niwakaribisha watu tuanze. Haya. Nawakaribisha tena nyote katika jina la Bwana Yesu Mwokozi mkuu na mfalme wa mbingu na nchi. Tena nawasalimu, hamjambo. Asante. Karibuni tena siku hii ya leo. Hii ni siku ya ngapi? Ya 4? Bila shaka, si ndio? So mimi nawakaribisha hata wale watatufuatilizia katika hii runinga yetu pia nawakaribisheni, jisikieni huru, msikie mafundisho ambayo utapata chuo chochote kikuu hapa duniani, wala msikitini, wala katika viwanja vya siasa ama katika bunge, bali kwa neema Mwenyezi Mungu utapata katika msahafu wa Mungu ambaye ni Biblia pekee, nuru ya ulimwengu, ndio utapata. Asante, jisikieni huru. Naitwa Ezekiel Costa ama mtaani wananiita Jamaa la Mtaani, na Ishmael Juma kama jina langu la lebo ama brand. Runinga hii ni ya Yesu ndio njia, hakuna njia popote, ni Yesu tu ndio sisi tunamtangaza dunia nzima, na ndiye ametutoa msikitini. Okay, mimi napenda tena nianze kwa dua ili ndio Mungu aniongoze. Tuombe. Mungu utukuzwe sana, hakuna Mungu kama wewe, kupitia jina kuu la Kristo Yesu. Ni wakati mwingine tena tunafika siku hii ya 4 kujifundisha maneno makubwa katika mambo haya ya unabii, ili kujuza ulimwengu siri hii ya kuasi ambayo shetani anatumia kuwagandamiza na kutaka kutupilia mbali sheria zako na kutaka kuangamiza watu wako kwa njia ya siri hasa kiroho. Mungu, naomba nishuke, wewe upande, nipatie hekima, takasa midomo yangu, fungulie zaidi kupitia hekima yako ya mbinguni. Waumini hao wapatie utulivu na wasikie, na hata wale watatufuatilizia kule kwa mitandao, Mungu pia wapatie hekima na watulie, wasikie siri hizi. Leo hii tunataka kujifundisha huyu mwanamke na mnyama wa Ufunuo 17, tujue ni nani na kazi yake ni nini katika dunia hii, ili tumwepuke, tukufate wewe, na mwishowe tupate wokovu mkuu ambaye hivi karibuni unakuja nao Bwana Yesu. Utusamee dhambi na makosa, kuwa mwenyekiti, malaika wako watakatifu watamalaki mahali hapa hadi tamati. Tubariki sote, wakubwa kwa wadogo, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Asante. Nimesema katika kitabu hichi cha Ufunuo wa Yohana 17, Ufunuo wa Yohana 17. Kitabu hichi cha Ufunuo wa Yohana 17 ni kitabu kizuri sana. Kinatupeleka katika mnyama huyu. Huyu mnyama unaambiwa ni mfano wa chui, na amebeba wanyama wengi sana kama wale tuliwasoma huko nyuma. Amekuwa na mifano kama vile ya simba, dubu, chui, lakini ana vichwa saba. Alafu kitu cha kushangaza, mnyama huyu pia ana pembe 10. Alafu kitu cha kutushangaza, kuna mwanamke amekaa juu, lakini huyu mwanamke si mzuri. Huyu mwanamke unaambiwa yeye, unajua mtu akikaa juu ya mnyama inamaanisha yeye ndiye anaongoza huyo mnyama. Kwa mfano, ushaona mtu amekaa juu ya farasi, Shona mtu amekaa kwa mnyama punda. Si mnajua hawa wanyama punda, donki, farasi, os, si mnawajua? Sasa yule anakaa juu ndiye anaongoza huyo mnyama mahali anaenda. Na mnyama tuliona nini? Ni wafalme ambao wanatawala hizi dunia. Kwa mfano hapa Kenya tuna rais ni Ruto. Mataifa mengine kama Saudi Arabia ama Morocco yana mfalme. Hapa tunaita Swaziland, hapa karibu na South Africa tuna king pia, yeye ndiye anatawala na kuna mapresident. Sasa huyu mwanamke amekaa juu, lakini si mwanamke wa kawaida. Nikawaambieni, mnaposikia mwanamke ametajwa katika Biblia anaashiria vitu vitatu. Ya kwanza ni mwanamke wa kawaida, kama vile wewe ni mwanamke, ule ni mwanamke, ule ni mwanamke. Hiyo nyinyi ni wanawake wa kawaida. Lakini namba 2, mwanamke sasa ule mtiifu kwa mume wake anawakilisha kanisa la Mungu. Tukaona katika Ufunuo ile 12:17. Tukaona ule mwanamke anafanya nini? Amezishika amri 10 za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Na ule joka, yani shetani, akamkasirikia ule mwanamke, akasema juu ya mchanga bahari ya meza. Kwa ufupi, shetani ana chuki na kanisa la Mungu lile tiifu ambalo linamhubiri Mungu ama linamwamini Yesu na amri zake 10. Hebu nisomee Revelation 12:17 ili tufungue mawazo. Tuone sasa, ndio tumchambue mwanamke vizuri. Ufunuo 17, 10 na ngapi? 12:17. Soma. Soma kwa sauti kwa sababu isikike na wale wanatufuatilizia. Inasemaje? Ama kama hujapata mimi nisome hapa.
12:17. 12:17 anasema, choka akamkasirikia yule mwanamke.
Haya, msomi pia umepewa microphone vizuri sana. That's good. Yaani pia kwa wale wanasikiza na uongeze sauti.
Choka akamkasirikia yule mwanamke.
Wewe endelea.
Akaenda zake afanye vita juu ya wasao wake waliosalia wasisikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Umeona sasa?
Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Umesikia maneno hayo? That's why you can see every church under the earth, the 8 SDA, Muslim, Anglican, Pentecostal. Wakati una identify yourself, I'm a Christian in Seventh Day Adventist Church, kila mtu anakuchukia. Anakutumia, yaani anakutungia maneno mabaya mabaya, wewe unaabudu siku uabudu Mungu, which is not true. Wewe hauna Roho Mtakatifu. Utaambiwa wewe umekataa neema ya Yesu. Utaambiwa waliokuwa wanatunza Sabato ni wakina nani? Ni maadui wa Yesu, Mayahudi, ambao wana explain wrong way. Maana wale Wayahudi walikuwa ni kundi la Mafarisayo na Masadukayo, wao ndio walikuwa maadui wa Yesu. Na wajajua ya kwamba hata kuna Wayahudi walimwamini Yesu katika Yohana 8:31, 32, ambaye inasema Yesu akaambia wale Wayahudi walimwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu mtakaa wanafunzi wangu kweli kweli, na mkijua ukweli, ukweli utawaweka huru. Hawa Wayahudi pia walimwamini Yesu. So ndio unaona nyoka huyo shetani akamchukua mwanamke, anawakilisha nini? Kanisa tiifu. Na nikakwambia kanisa la kweli, kutaka kuchagua kanisa la kweli, makanisa yako mengi, lakini ujue kanisa ya kweli, kanisa ya kweli ni ile Yesu aliitaja katika kitabu cha Matthew 16:18, ambaye anasema wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Kanisa langu, si makanisa yangu, kanisa langu. So in this world we have many churches, but there is only one church. Na ndio unaona hiyo shetani anaichukia, vile tumesomewa na mzee wetu pale, joka akamkasirikia yule mwanamke azishikaye amri 10 za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Ndio zinaitwa amri za Mungu, haitwi amri 9 ama 8, never. Sasa huyu mwanamke namba 3 katika Ufunuo nimewaambia 17, huyu mwanamke ni kahaba. Neno maana ya kahaba, nyinyi mmezaliwa mijini. Hapa Mtwapa ni mji, Mombasa ni mji, Malindi ni mji, ukienda Nairobi Koinange Street ni mji. Hizo sehemu zote nimetaja ni sehemu za makahaba. Kahaba ni mtu ambapo sitafafanua zaidi, lakini umejua ni mtu si mtiifu. Hata anaweza kaa ameweka mwanaume mpango wa nini, mpango wa kando na si bwanake. Na kuna wengine hata wameolewa, lakini nao pia wanatoka kufanya mapenzi huko nje na wanaume wengine. Huo pia ni uzinifu ama ni ukahaba. Yaani ni huyu mwanamke tunataka kumchambua hapa, si mwanamke mtiifu. Yaani ni mwanamke ambayo si mwaminifu kwa mume wake. Yaani yeye anatoka nje ama anakaribisha wanaume wengine licha ya mume wake halisia wa ndoa. Sijui tunaelewana.
Ndio huyu mwanamke wa Ufunuo 17. Ndio unaona katika ile aya 5 imeandikwa, hebu soma. Soma hiyo Revelation 17 verse 5. Hebu soma hapo.
17:5 anasema,
Revelation 17 verse 5.
na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina
Sikia hilo jina hilo.
limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Umesikia? Hey, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo wa nchi. Yaani yeye ni kahaba, lakini sasa yeye ni mama, lakini naonekana kuna makahaba wengine, yaani ana watoto wake. Are you getting me loud and clear? Yaani yeye ni kahaba lakini ana watoto, mama wa makahaba. Sasa nikakwambia ikiwa mwanamke mtiifu anaheshimu mume wake anasimamia kanisa la Mungu. Sasa hapa kuna kahaba, inamaanisha sasa huyu mwanamke si mwaminifu kwa Mungu, mume wake ni shetani. Yaani ni kanisa kwa ufupi ambaye alifundishi nuru ya Kristo ama alifundisha amri 10 za Mungu. Ni kanisa kama hizo unasikia tu tuko chini ya neema. Oh, sisi si watu wa siku. Oh, sijui, oh, kiamini hapa utatajirika, utapata mali, promotion, sijui nini. Vitu kama hivyo. Hawakuelezei utiifu wa Mungu, ujiandae Yesu anakuja. Ndio nikakwambia kuna madhehebu hata wengine hawajui kama kuna shetani. Kuna madhehebu ya Kikristo hawajui kama kuna jehanamu. Kuna madhehebu ya Kikristo hawajui kama Yesu anakuja, hata wanaona ni story tu. Lakini Wakristo wa kweli inatakiwa uelewe Yesu yuaja. Jiandae kila dakika ukienda hujui ni saa ngapi, maana Yesu alituambia hey, hamtajua siku wala saa. Hata yeye mwenyewe alipoulizwa anajua, lakini yeye pia akawaambia ajui. Kwa sababu gani ajui? Yeye si eti ajui, anajua, maana alijua akiwaambia ile siku anakuja watu wote dunia nzima watakuwa wenye dhambi. Lakini ile sasa siku mnajua atakuja na ile dakika ndio mnajifanya watakatifu. Sasa yeye akajua ni unafiki. Sasa hakutaka kufichua ile siku atakuja. Ili we kila mara akakuelezea tu, hata mtu akijua ile zamu mwizi atakuja huwa anakesha akijiweka tayari pambana na ule mwizi. Sasa maana yake inamaanisha wewe ukeshe kwa maombi ukijiandaa, anytime, any day, any week, any month, any year, Jesus is coming. That is the meaning. So huyu mwanamke si mzuri, ni mama makahaba. Sasa ni kanisa gani? Alafu hapo tukisoma, hebu nisomea aya yake ya kwanza na ya pili na ya tatu. Sikiza hiyo maneno.
Ni 17.
Una hiyo microphone umeshika mkononi?
Iko.
Imewekwa hapa, haya, soma.
17 aya ya kwanza. Akaja mmoja wa wale malaika saba
Malaika sasa Ufunuo Yohana anaonyeshwa,
wenye vile vitasa saba, akanena nami
Vitasa saba. Akanena na Yohana sasa anaonyeshwa akisema,
akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya mji, juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye.
Unasikia? Hata tulia hapo. Najua hii ni unabii, tunaenda step by step. Kahaba mkuu inamaanisha yeye ni mkuu zaidi kuliko hawa makahaba wengine. Yeye ni mkuu. Kuna hukumu yake. Alafu amekaa juu ya maji mengi. Maji mengi, sitaki kupoteza hata dakika bila kufafanua kila kitu. Mwalimu wa unabii lazima uende kila kitu. Angalia, amekaa kwenye maji mengi, maji mengi, amekaa katika maji mengi. Maji tuliambiwa yani ni umati mkubwa wa watu, mataifa ama kabila ama lugha. Sasa huyo ni mama, tena ni kahaba, tena mkuu. Sasa amekaa duniani. Tunaelewa dunia hii ambayo ina watu, amekaa. Unaona sasa? Alafu endelea, alafu ngoja, kuna point hapo. Wafalme wa nchi wamezini naye. Unaelewa hiyo point? Wafalme wa nchi wamezini naye. Hiyo zinaa inatajwa hapo si zinaa ile kama labda mtu anaweza kuasi akaenda kufanya usherati ile ya ngono. Kuzini pale, yani huyu mama ni mkuu, yeye, yani yeye ndio hawa watawala wote. Nimekuambia some nation inakuwa ruled na president, zingine na kings. Yani hawa watu wote unaona hapo wako duniani, wako chini yake, hawana say. Sijui tunaelewana? Hawana say. Ngakwambia hapa Zambia, hapa jirani ya Tanzania hapa na Mozambique. Zambia mwaka juzi rais alishinda huyu rais wa Zambia alikuwa elected, na ule rais ni wa kanisa la SDA. Mara moja Papa alitoka Vatican City kwenda kukaa naye kikao.
Uhuru siku moja hapa Kenya wakati wa corona aliitwa Vatican City. Si mchezo. Yaani ukisoma kitabu cha Jesuits kinakwambia hawa mapresident mnawaona hapa duniani na hawa kings, yani ni kama ni vijana wa madhabahu chini ya papa, chini ya pope. Akicommand amesema, amesema. Ndio unaona ile pembe ina mdomo ya kufuru, ina macho ya kuona lakini haina masikio. Yani pope asikii, na si yeye asikii. Ukisoma ile Revelation ishakujibu. Nawaambia joka shetani akampa ule mnyama pope kiti chake cha enzi na uwezo mwingi, ili watu wakimwabudu huyo pope, sijui tunaelewa, wanamwabudu shetani. Revelation chapter 13 verse what? Verse 1 to 3. Sijui yani yule mtu aongei, ndio nikakwambia haina haja mchukie pope, mchukie viongozi wa kidini ya Katoliki wafuasi, never. Si wao, ni system ambayo inakuwa ruled ama inakuwa controlled na Satan. That is what it is. Sijui tunaelewana. Sasa ma president mnaona sasa mnalaumu ma president wetu hapa Afrika nini? Nikawapatia example. Wakati huyu malkia wa Uingereza alikufa, marais wote zile Commonwealth country ambazo zilikuwa colonized na England, wote walienda huko England, ma president kwenda kuwakilisha. Basi angalia vile walivyofanywa, wote wakakusanywa kwenye gari moja, kwenye basi. Wakati wakawa wanahudhuria pale, wanapelekwa kama ni mahali pa kulala hotel. Hata Ruto alikuwa amewekwa kwenye basi moja, yani si kitu. Lakini hawa wengine wakawa, yani hawa watawala wengine wa dunia wanakaa wanafika pale kama wafalme, kila mtu anabebwa na gari ya kifahari. Yani maana yake nini? Vitabu vya Yesu vinasema, yani wale wanasema hivi, kazi yao ni kuangalia mtumishi wao Pope na watu wote pamoja na wao. Ile kiapo wamekula ni kama yani ni madhabahu, vijana wa madhabahuni wakimtumikia nani? Pope. Na chochote Pope atasema wao wanatii. Kwa mfano, mara nyingi mikutano yote imeletwa ya viongozi wote dunia nzima, mapresident, hata za viongozi wote wa dini. Ikifika pale Pope ndio kila kitu. Hata wa Hinduism, hata Islamic, huyu mfalme wa Saudi Arabia mbele ya Pope si kitu. Let me assure you today. Ndio nasikia wafalme wa nchi wamezini na kuzini nani ile kuhusiana naye kibiashara, mafundisho ya kidini, sijui tunaelewana, ndio wanahusiana naye. Alafu huyu mwanamke unaona amekaa juu ya mnyama, yeye ndiye ana control. Sasa inasimamia ni kanisa la Catholic ndio lina control dunia. Nikakwambia hivi, sijui simu yangu kuna vitu ambapo nikuonyesha hapa, ni Google kidogo nikuonyeshe kitu ili ndio mnielewe, mjue leo wakina nani wana control ulimwengu. Unajua hii vitu tunaongeaga hapa katika kanisa letu, nyinyi hamtaambiwa. Hamtafanya nini? Hamtaambiwa. Lakini sasa sikiza, tuwaambieni kitu hapa. Na msiseme ya kwamba oh, sijui nini nani. Tunataka kuwaonyesheni kitu hapa. Mjue ni wakina nani wana control hii dunia hii. Haya. Nataka msikie watu wana control hii dunia. Number 1, watu wana control hii dunia ni Vatican City. Si Pope anakaa Vatican City. Number 1, Vatican City. Number 2 ni Jesuits. Hawa ndio wako kila mahali, hata wamevamia makao yote makuu kule General Conference, hata makanisani. Ndio ngawaambia jana, ukiona mtu wowote kanisani hataki unabii, huyo ni Jesuits, na hataki MR, huyo ni Jesuits. Na si ajabu ni devil worshiper. Me, I don't care. Jesuits. Na wako clear sana, wanajenga mashule second, primary, university, na pale utakuta kuna kanisa na kuna padri. Wanajua watoto wadogo ukianza kuelimisha wakiwa wakubwa, ile elimu haitatoka. Kama vile Biblia inavyosema Mithali 22:6, enyi wazazi wale watoto wakiwa wachanga, watapokuwa wazee wataacha. Vile Mungu alisema tuwafundishe watoto wetu njia za kweli za Mungu, wao nao wameweka kule. Mtoto anafundishwa Maria, Lozari, Catholic ndio mama, hizi zingine ni waasi. Mtoto anajua, mtoto wako akishika hivyo akiwa mkubwa, you cannot change him or her. Anakuambia wewe mama, kwenda wakati umepitwa na wakati. Kakwambia Jesuits number 2. Number 3, Freemason ndio wanaongoza dunia. Number 4, mnajua Freemason. Freemason ngawaambia jana, ili ni shirika hatari sana, lina kill ulimwengu na ndio lina control. Lakini unajua wote wanafanya kazi chini ya papa. Tunaelewana? Freemason. Na nikakwambia lebo yao ni triangle.
Unaona kuna bosi moja hata Nairobi, hata huku kwetu Mombasa, anajitolea, anajenga mashule, colleges, na pale kwa geti anaweka shape ya triangle na analisha watu dunia nzima. Wewe bali ufanye kazi kwa mikono yako, uende kule chakula, unaenda unapanga pale umati mkubwa, unafikiri ni umati wa mwanasiasa ni Raila, ama unafikiria ni ule bwana alikuwa junior ule akanaitwa Tom Mboya, akiitisha watu wengi, kumbe watu wanataka tu mchele ya bure, sukari, ngano, nini, na mjui hizo vitu vinatoka wapi. Hawa ndio wana control dunia. Unaona akishajenga hiyo shule anawekwa alama ya triangle na rangi yao ni yellow. Freemason inamaanisha nini? Wajenzi huru ndio wanajenga building zote, madaraja makubwa makubwa duniani, tallest building kama ile inapatikana kule miliki za Kiarabu, ile inajulikana kama Khalifa, ile jengo ambao unaambiwa ni 820 meters above. Hao ndio wajenzi hizo vitu, kama ujumbe wanatoa maplani, hata kama wale wenyeji watajenga, lakini ni wao. Hao Freemason, ngakwambia rangi yao ni yellow, na hao watu usicheze na wao. Hao number 3. Number 4 ngakwambia na hao naita Black Nobility, usicheze, rangi yao ni red na yellow. Number 4 UN, ngakwambia UN usicheze. UN ndio wana control pia dunia. Kwa sababu gani? Wana branches kama shirika la chakula duniani branches zao, shirika la Msalaba Mwekundu branches zao. Ngakwambia kwamba nyingine ni shirika la afya WHO au na pale ndio mahali wanafanya vituko sana. Unaona kama hizi machanjo mengi na magonjwa yanachipuka ni wao, madaktari mbalimbali wanaambia leta idea, leta idea, wana seti virus. Hiyo ni biashara, wanapeleka mahali kama ile wa in China 2019 wakaanza. Baada ya hapo wanaleta chanjo, na pale kwenye chanjo wanapitisha mambo zao na biashara, na mtu wote ukikataa, he, utajua ujui. Shirika lingine la namba ngapi? Namba 6 ni huyu mtu tajiri kule Europa anajulikana kama Rothschild. Si maneno yangu mimi, nimeyapata hapa kwa simu kwa internet. Kama mkushika mshike hawa watu. Tena ameandika hapa kichwa, the one really in control the world do not get elected by society. Yaani wale wana control dunia lakini hawachaguliwi, wanajichagua wenyewe. Na ni kweli hawa watu, kwani nani anawachagua? Alafu namba 6, namba 7 NATO. Nimekuambia hii ni familia tajiri inajulikana kama Rothschild kule Europa. Wana mapesa kweli, wasimamia mambo ya benki, wana control vitu vingi. Hao namba 6. Alafu namba 7 NATO. Pana cheza, mnajua NATO? NATO lile ni shirika kama taifa linanyetanyeta linatoa jeshi, mnatandikwa kama vile ule alifanywa nini Gaddafi Libya. Pana cheza na NATO hawa. Sasa hawa wanatumwa waje wakutandike, kama president unakaidi kaidi mambo yao utashangaa. Alafu number what? Number 8. Number 8 IMF. IMF ni shirika la kukopesha fedha duniani. Lakini hii wameificha tu IMF. Hii ni International Freemason Fund. Hii ni kukukoroga tu. Ndio unaona kila rais anapoteuliwa lazima ategemee hili shirika kumkopesha pesa ama World Bank limsaidie. Aya, kuna shirika lingine hapa wanajiita CFR. Wana alama ya farasi na mtu amekaa juu anaonyesha kidole mbinguni. Hiyo mashirika watu na control ulimwengu. Aya, kuna ile shirika namba 10 linajulikana kama World Economic Forum. Yaani hao ndio wanapanga uchumi wa ulimwengu, vile ulimwengu utakaa. Hao wote wana control dunia. Lakini chini wote wako chini ya nani? Ya Papa. Unafikiri dunia tutapona? Huyu mwanamke ana kontroli kila kitu. Nikasema akiitisha mkutano, kama viongozi wote wakiitwa wa dini zote wanaenda, upende ukatae, lakini ukienda kule yeye ndo chairman, yeye ndiye anapanga kila kitu, na upende ukatae, lazima utamsikiza. Nani? Papa. Hiyo watu wengi hawajui hizo siri. Sasa unajua lengo ni nini? Nataka msomaji unisomea hapo kitabu cha Zaburi ujue mipango ambayo inapangwa. Mipango inapangwa dhidi ya Yesu na dhidi ya watu wake. Maana pale kitu ajenda kubwa inataka kupitishwa kwa lazima ni siku ya Jumapili na askofu mwenyewe awe Mungu. Yaani kuikataa kabisa sheria ya Jumamosi. Wakati wahubiri wa kweli wanataka kuregesha watu kwa amri za Mungu na siku sahihi ya ibada ilianzishwa tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza pale katika bustani ya Eden, kwa mujibu ya kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya yake ya kwanza na ya 3.
Na ikaendelea mpaka hata wakati kanisa lilikuwa na yumba yumba, manabii na mitume wa kina Musa wakawa natii. Hata Yesu alipokuja, kwa mjibu ya kitabu cha Luka 4:16, Yesu akatii. Na hata Yesu alipoondoka, mitume wake kwa mujibu wa kitabu cha Matendo 13 aya yake 42 48, hata watu wa mataifa wasiokuwa Wayahudi walitii. Hata kitabu pia cha Matendo 17:2 watu walitii. 18:4 watu walitii. Hata siku ile Bwana Yesu alipokuwa anaenda mbinguni ilikuwa ni siku masaa ya Sabato. Kusoma vizuri kitabu cha Matendo, ile sura yake ya ngapi? Sura yake ya kwanza, ile aya yake ya 6, anawaambia mtakuwa mashahidi wangu mpaka ya 8, Yudia, Yerusalem, Samaria, mpaka mwisho wa nchi, wawe wanatangaza Injili. Na ukisoma ile aya yake ya 9 na ya 10 na ya 11, waliposindikiza mpaka katika mlima ule Mzeituni, akawabariki Yesu, akaenda akachukuliwa na malaika, wakabaki wakitazama juu mbinguni. Malaika akatokea, enyi watu Galilaya, mbona mnazubaa mkiangalia mbinguni? Yesu huyo vile amechukuliwa ndiye atarudi hivyo. Unaambiwa wakarudi na furaha tele yapata mwendo wa Sabato. Hata siku Yesu atakuja itakuwa ni siku takatifu ya Sabato. Ndio ngawaambia jana, hata Yohana katika kisiwa cha Patmo, siku ya Bwana, ukisoma Revelation chapter 1 verse 10, siku ya Bwana ndio Roho alifanya nini? Ndio Roho alimshukia kufunuliwa aya ambayo nawajuza sasa. Na ukiangalia hata katika Biblia wakati wa Sabato ndio Yesu alifanya miujiza mingi, kama vile kusoma Luka 6:6 siku ya Sabato. Ukisoma Luka 13 aya ya 10 siku ya Sabato. Ukisoma hata Matthew chapter 12 verse 6 to 9 siku ya Sabato. Ukisoma Mark chapter 2 verse 23 27 siku ya Sabato. Hata watu walipomlaumu, mbona mnavunja masuke na siku ya Sabato, akawaambia msihukumu wasiokuwa na hatia. Akawapatia historia wakati wa Daudi na kuhani Abiathari, vile walikuwa wakikula mikate ya onyesho hata stahili mtu kuliwa. Na akasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato, na mwana wa Adamu ndio Bwana wa Sabato, akikusudia yeye. Hizo ni vitu vyote, yani the true miracle ina happen on Sabbath day. Sijui tunaelewana. Sasa ajenda ya huyu ngakwambia nisomee kitabu cha Zaburi. Zaburi 2, nisomee yake ya kwanza na ya pili.
2 aya yake ya kwanza na ya pili. Mbona mataifa wanafanya ghasia
Sasa hayo mataifa yote unajua yanakusanywa chini ya Pope, mataifa yote ulimwenguni. Sasa yanakusanywa kwa ajili ya Pope, kisudi ya kufitini watu wa Mungu na kupinga Injili ama kuchukia Kristo Yesu. Endelea.
na mataifa wanatafakari ubatili?
Aha. Ubatili, aha.
Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
Wafalme wa dunia, aha. Pamoja juu ya Bwana Kristo Masihi wake. Unasikia juu ya Bwana, yani wanafanya fitina dhidi ya Yesu na Masihi. Masihi ni hawa wachungaji wake waaminifu, wale wanahubiri ukweli. Ndio unaona hii law ambayo Trump amesaini juzi. Sijui kama unayo hapo kwenye internet. Hii amesaini juzi. Mimi nitakuonyesha hapa amesaini. Sunday hii law hii ambayo italazimishwa watu. Amerika imeanza na bado yuko kwenye bunge inapikwa. Wanabishana, lakini najua itapita. Maana kule wana bunge la Senate na ile Congress na wote ni majesuits ndio wengi.
Lakini imeanza state moja kwanza.
Sasa ushaona. Na hata kuna clip nyingine ukiziangalia hapa ambayo kama ushahidi, kuna mama mmoja anasema hivi, anasema kuna sheria mpya italetwa, hii mambo ya New World Order watu wametazamia, kutakuwa na siku moja ya dini, kiongozi mmoja, unaona? Kiongozi mmoja, sorry.
Sorry.
Imekatika. Hakuona. Ametoka umepita mguu. Unajua simu saa zingine zikilia mtu anatoka mbio, pole pole pole. Unajua hii mambo ya unabii, tunaposoma shetani huwa na vituko, tatumia vitu vingine vya ajabu ajabu kuitarapu. Imechomoka? Iko sawa? Chukua kina sauti. Unacho? Oh. Sasa unaambiwa yani hii sheria, yani kuna siri nyingi hapa duniani kama ujui. Wewe ukiangalia unaona wenzako ni Wakristo, si Wakristo, wana ajenda zao hapa duniani. Swali nyingine tunajiuliza, soma hiyo hayo umesikia, hiyo 44, soma usikie.
44.
Hiyo hiyo Ezekiel 32, kwani ulikuwa umefunga?
Kwa sababu ya giza tunataka tuende mbio mbio tumalize.
32 ama 16. 16 42, 44.
Sikia hiyo habari.
Tazama, kila mtu atumiaye methali atatumia methali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake.
Umesikia? Kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Mama anasimamia kanisa la Catholic. Watoto wanasimamia hizi Protestants, Pentecostal, Anglican, sijui New Apostolic, nini na nini zote. Kwa mfano, ukiangalia kama alianzisha kanisa inaitwa Methodist, alikuwa anaitwa John Wesley. Akatoka Catholic vizuri, akaona Catholic hawafundisha watu Bible, wanazima watu wengi, akaanzisha kanisa itakuwa na method. Na alipokufa yeye tayari ikaitwa Methodist. Lakini shida ina keep still Sunday. Ukiangalia Anglican ilianzishwa na mfalme anaitwa King Henry kule England. Maana jina la England lilitokana kwa Anglos, ndio ikaitwa England. Sasa Anglican, ule mfalme kaanzisha kanisa la Anglican baada ya kutoka kwa Catholic, maana unaona Catholic wanazuia waumini uhuru wa kusoma Bible. Akaanzisha kanisa lake. Sasa kwa kuwa akanatoka England na yeye ni mfalme, ikaitwa Anglican Church. Mwingine aliyotoka katika Catholic alikuwa ni huyu anaitwa Martin Luther. Babake alikuwako kasisi na yeye mwenyewe akanasomea uwakili. Ukisoma kitabu kinaitwa Pambano Kuu. Ushaona? Sasa akaona Catholic wanadanganya watu, watu wanaenda kutubu kwa popo, wanatoa na zawadi eti wakina mapadri ndio wanasamea watu dhambi. Yeye akaona hapana, ndio akasoma Bible akajua kumbe Yesu ndiye anasamea watu dhambi na watu wanaokolewa kwa neema, si kwa matendo. Ule bwana ndiye akaanza kuchapisha Biblia kutoka lugha ya Kilatini kwa Kijerumani, watu wakaelewa. Akachapisha maarticle kwenye milango, walijaribu kumuua wapi? Sasa ule Martin Luther alipoasi, sasa ndio akaanzisha kundi lake. Alipokufa yeye ndio wafuasi wake wakaita Lutheran. Ndio unasikia sasa kuna kanisa inaitwa Lutheran Church. Tunaelewana lakini? Na vile makanisa zilikuja. Kuna huyu bwana kanisa inaitwa Baptist Church, alikuwa anaitwa Thomas Campbell. Alikuwa pia Mkatoliki. Akaona Catholic wafundishi watu ubatizo wa kweli wa maji mengi. Na yeye akasoma, huyo mchungaji alikuwa amesoma Biblia, akajua Yesu alibatiza watu, alibatiza ubatizo wa maji mengi, mitume walibatiza watu. Kwa nini Catholic wananyunyiza? Akasema ni fake. Ataanzisha kundi ambaye itakaye inabatiza watu kwa kuzamisha, to immerse, to take a person in deep water. Yeye alipoanzisha lile kundi lake akaita Baptist Church kwa kuwa ni kanisa la kuzamisha maji mengi, lakini shida bado akawa na keep Sunday. Sijui tunaelewana? Tunaelewana. Kuna huyu mtu anaitwa Jehovah Witness, anaitwa Charles Taze. Yeye naye akatoka huko Catholic kwa sababu aliona pia Catholic wana mafundisho mengine ingiane na Mungu. Yeye naye akaanzisha yake. Kuanzisha yake akaita Jehovah Witness, yani mashahidi wa Yehova. Na hiyo jina pia ina challenge. Unajua ukisema, alafu wao wana shida moja. Pombe wanasema inaruhusiwa. Pili, kanisa yao watoi sadaka. Tatu, wanasema Yesu hata eti dunia haitaangamia. Tatu, ukiwaambia kabla tujaendelea na mjadala ama Bible study tuombe, hawataki. Sijui tunaelewana. Tano, wanasema Yesu hakusulubiwa kwa msalaba, alisulubiwa kwa mti. Nasikia maneno. Sita, when you say Jesus is God, wanasema hapana, ni mtume tu. Sasa hapo wanashikana na Waislamu. Sasa madhehebu yako duniani vituko vituko vyote walitoka katika Catholic. Sasa unaona Catholic wanapokubali wenyewe ni mama, na Biblia imesema mama makahaba, it is true, unabii unaingiana. Revelation 17:5 na hii quotation tumesoma katika vitabu vyao sawa. Lakini ajenda yao kubwa, hata makanisa ya Jumapili wako gizani hawajui, ndio wanasema muoneeni huruma hata msiwachukie. Catholic wenyewe ndio bado wanakubali hao ndio walibadilisha nini? Sabato. Katika kitabu kile kinaitwa Compact History of Roman Catholic Church ukurasa wa 30 wanasema Mfalme Konstantino, kwa kuwa Rumi ilikuwa inawaua Wakristo, akaamua akaokoka, akaingia kanisani, akabeba upagani wote akaingiza naye kanisani. Ndiye akaleta hii mambo ya Christmas, ilikuwa ni siku ya wapagani kuabudu jua, miungu Satanalia, kaingiza ikakubalika, afurahishe Wakristo kwa kuwa Yesu amekubalika, kumbe alizaliwa, na wapagani wamekubalika, siku yao ya jua imekubalika. Second, akabadilisha sheria pia, Sunday ikawa ni siku ya kuabudu jua, Mithra kwa lugha ya Latini. Kawaambieni jana padri wote ama cardinal mpaka ufundishwe Latin language. Hata wewe umetoka nchi gani, Italy, Africa, where, Lazima ufundishwe Latin language. Sijui tunaelewana. Na nikawaambieni msisahau neno Vatican imetokana kwa lugha Latini, ni maneno mawili yameunganishwa. Ukisikia Vat ni neno vatis kwa Kilatini nyoka. Ukisikia kan mtakatifu, yaani nyoka mtakatifu, na nyoka ni shetani. Ufunuo 12:9 na Ufunuo 20:2, nyoka ni shetani, na Mwanzo 3 ile aya yake ya kwanza na ya pili ni shetani. Sasa watu dunia hii wafunguliwe macho, wajue mipango ya shetani katika dunia hii. Haya, angalia, njoo hapo nisomee quotation zingine za mwisho tufunge kazi. Umeweza kuona yeye ni mama, hizi za Sunday zote ni watoto wake. Njoo hapo unisomee hapa. Watu wengine wanafikiriaga sisi eti tunafanya nini? Tunachukia madhehebu mengine. Si kazi yetu kupeana ukweli na tulazimishi. Nataka pia usome hizi nukuu hizi vile wenyewe wanakubali, vile walibadilisha. Soma hii nukuu, nimeunderline hapa na hapa, na hizo quotation vitabu vyao wenyewe. Hatutaki kusoma vitabu vya watu wengine hapa. Soma hizo nukuu hapa.
Sema hii ya kwamba of course the Catholic Church claims that the change from Saturday to Sunday was her act. Nasema ya kwamba kanisa Katoliki inakubali ya kwamba kubadilisha kutoka Jumamosi kwenda Jumapili ni kitendo chao.
Umesikia?
And the act is a mark of our ecclesiastical power and authority in religious matters. Ya kwamba hii kitendo ni alama ya
ya uwezo wao na nguvu yao katika masuala ya kidini,
uwezo wao kidini na nguvu katika mambo ya Ukristo. Alafu anasema CF Thomas, Chancellor of Cardinal Gibbons, mwenye aliandika anaitwa Thomas ambaye alikuwa Chancellor wa Cardinal Gibbons. Ya pili nasema Sunday is our mark of authority. Jumapili ni alama yetu ya kiuwezo, manguvu. The church is above the Bible. Kanisa iko juu ya Biblia.
Unasikia hiyo kufuru?
So kanisa iko juu ya Biblia. And this transferable of Sabbath observance is proof of that fact. Na ni kwamba huu kubadilisha ama kubadilisha sabato nini, kuishika sabato ni thibitisho tosha ya kwamba wao ndio walifanya hivyo. Catholic Record September 1923. Imetokana na hiyo nini inaitwa gazeti ambayo inaitwa Catholic Record.
Umesikia maneno hayo? Sasa watu wengi wanafikiri maneno haya sisi tunaongea ni yetu. Ushahidi huo tunaweka hadhara, ni mwenye masikio asikie. Lazima watu warudishwe. Kitu cha kwanza muamini Yesu, kitu cha pili wabatizwe katika ubatizo wa maji mengi, kitu cha tatu waabudu Mungu katika siku sahihi Bwana Yesu alianzisha. Wale wanasema tuko chini ya neema, swali na waulizeni, je, tuzini tuue? Tuko chini ya neema? Mbona hapo mnakataa? Tuseme uongo? Hapana. Wale wanasema siku ni siku, mbona kuna siku nyingi apart from Saturday na Sunday, mbona msichukue Monday? Unaona vile shetani alivyompuuzi. Sijui tunaelewana. Maana kuna watu wanasema siku ni siku. Katika Biblia yote tafuta mahali siku ya kwanza ya juma ama Sunday ilitakaswa, hakuna. Bali ni Catholic. Na Catholic hawana makosa, ni shetani. Kule mbinguni usisahau kuna kitu Mungu alipomtupa shetani akiwa malaika mzuri Lucifer. Shetani alisema nitainua pia kiti changu sawa na wewe na nitafanana na wewe aliye juu. Maana yake nini? Naye pia anataka kuabudiwa. Shetani naye anataka kuabudiwa. Sasa akikuja hapa alitumia system ya Catholic, wamebuni Jumapili. Jumapili ikazaa hizi Sunday keepers. Hawajatosha, wakaenda Warabuni kule, wakamtafuta Hadija, alikuwa ni sister Mwarabu wa Catholic. Na wakamtafuta padri mkubwa msomi Waraqa bin Nawfal. Wakamwambia pia watafute mtu anaitwa na, watengeneze mtu ataitwa nabii. Ule atakayekusanya Waarabu wote, na wakiona mtu wao ni nabii watamfuata. Na ikikuwa jeshi kubwa ama umati mkubwa, wataanza kupiga Wakristo na kupiga nini Wayahudi. Na Mashariki ya Kati ama Israeli kutakuwa na vita. Na kukuwa kuna vita, Pope atakuja kutuliza pale amani na atakuwa anakaa pale Yerusalem kama ina historia safi ya masuala ya kidini, maana manabii na mitume ametoka pale, hata Yesu ametoka pale, na kumbe vile, na vile wale watu wakawa wanamheshimu Yesu, pia watakuwa wanamheshimu nani? Wanamheshimu Pope. Si maneno yangu. Kuna kitabu hichi hapa ninacho na kingine ni kitabu cha Waislamu. Najua hii ni wanahistoria wanatuelezea, na Waislamu, nilikuwaga Muislamu, huwa mara nyingi Wanakataa hata kama ni ukweli vitu vijaandikwa na mtu wao, lakini kwa vitabu vyao wananyamaza kimya. Mfano, kuna kitabu kinaitwa nane? Kinaitwa Maisha ya Nabii Muhammad. Ukisoma ile sura ya pili ukurasa wake wa 5, unaona tu Muhammad alipozaliwa wa 5 na wa 6, Muhammad alipozaliwa tu mapadri wanakuja wote na makuhani wa Kiyahudi wanashirikiana babu yake Muhammad, wanampatia Muhammad jina, jina lenyewe linamaanisha Muhammad mwenye vitendo vyema, mwenye kushukuriwa. Sasa mapadri wanahusiana vipi na dini ya Kiislamu na Muhammad? Kutoka hapo ukisoma hicho kitabu cha Maisha ya Muhammad ukurasa wa 9 kipengele cha kwanza na cha pili na cha 4, unaona Padri Baria anakutana na Abu Talibu. Abu Talibu huyu alikuwa babake Muhammad mdogo, anaenda na Muhammad safari, wanatoka huku wanatoka Maka wanaenda huko Yaman kwenda kufanya biashara. Anamwambia babake Muhammad mdogo, Muhammad wakati na miaka 12 hata hajakuwa mtume bado, bado mtoto haelewi. Anamwambia babake Muhammad mdogo, wewe unaenda wapi na huyu mtoto? Unajua unaenda huko Wayahudi watamuua, maana huyu mtoto tunaona ni mtume. Tangu lini Mungu achukue padri wa Kikristo wa Katoliki wafanye nini? Wamtangaze Muhammad mtume? How comes? Atakayeleta dini nyingine na kupinga dini ya Mungu ya ingine akilini. Ukisoma kipengele cha pili kwa mara ya pili tena, Hadija akawa anakodi watu, akamkodi nani? Muhammad. Sasa siku yako kutaka aende kule mahali anaenda, siku yako anamwambia aende Sham. Kumbe kule Sham wamepangana na grupu ya mapadri. Fika kule wakakuta wakamhoji Muhammad habari zake na bibi Hadija, wakamwambia sasa leo tunakuhakikishia wewe ni mtume. Hii hapa na Waislamu ni vitabu ni vyao. Haijaishia hapo, kuna kitabu kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wadogo. Padri Waraka bin Nawfal. Muhammad anatoka kule pango la Jabali Hira, ukurasa wa ngapi? Wa 12 na wa 13. Utakuta pale historia baada ya kutoka tu pale pangoni, Muhammad habari alileta ni hii: nahofia nafsi yangu kuzugwa na shetani na kuchezewa, yani nimezugwa na ninahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Na unajua Hadija huyu ni mkubwa wa Muhammad. Hadija na miaka 40, Muhammad na miaka 25, difference 15. Na Hadija ameolewa mara mbili akiwachwa, ni mama mjane huyo, na watoto watano wakubwa wengine hata kumliko Muhammad. Na huyu ni sister wa Katoliki, na binamu yake ama wami wake mwingine alikuwa anaitwa Waraka, padri mkubwa. Ni vitabu vya Islamu, na nukuu kitabu kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe, ukurasa wa 12. Vituko hivyo ambao ulimwengu siri hizo wanatakiwa wajue na wajui. Muislamu ukimwambia anakuambia dini yake iko sawa, Muhammad ni mtume, hajajua siri hii. Ndio unaona ukisoma Qurani pia sura ya 4 aya ya 79, Qurani inasema hivi: wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako. Umefanya mambo haya mpaka kafika hayo. Sisi tulikupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Swali nauliza dunia, nani anapeleka watu? Nani anapeleka wanadamu kwa wengine kuwa mtume? Si ni Mungu? Kwa nini aya hii inasema Mungu ni shahidi? Na hao sisi ni wakina nani kama si Hadija na Waraka bin Nawfal, padri mkubwa wa Kikatoliki? Sasa dunia hii, angalia machafu ya Catholic. Kuanzisha ibada potovu, inaambukiza kanisa za Sunday, wanaenda kule Middle East, wanaanzisha pia dini ya Kiislamu. Unajua hiyo mambo nimeongea ni mazito. Acha nijaribu kutoa ushahidi, huyu anisomea alafu tufunge. Unajua watu wanafikiria ni mchezo. Unajua kutembea na ushahidi si mchezo, my friend. Uniambia mapadri wanahusu nini? Nitasoma hii historia alafu muone maneno hapa. Unajua hapa tuko kwa fact. Kwa sababu hii tunaambiwa ni roho ya unabii. Sasa kwa kuwa ni roho ya unabii, lazima watu waonyeshwe ukweli. Nyinyi mnaona tu hizi dini duniani, mjajua chanzo chake leo ndio hizo sasa. Ndio unaona huyu mama ana control kila kitu. We msomi njoo hapa. Mimi nabeba ushahidi bwana. Na unukuu kabisa hizo vitabu hivyo ambaye tunapata hizo nukuu. Maana najua hii runinga inachukua, tusionekane ni mambo yetu ama tuna chuki na dini yoyote. Sasa tuna chuki, kupeleka ujumbe tu na tulazimishe. Unaona hizi sehemu hizi nime underline hizi ni zile viapo vya Majesuits ambaye kanisani mimi nataka tusome tu hapa page what 103. Unaona hapa hizi sehemu nimenukuu ni hatari sana. Nataka tusome hapa na hapa. Kwanza kabla hujasoma hapa, kuna hii hapa mahali imeanzia hapa. Hebu soma hapa. Anzia hapo. Huyo Alberto huyo alikuwaga nini Jesuits. Soma hapa na hapa. Akimaliza hii taarifa, msione tunaongea uongo, ujue vile Catholic wameplan machafu katika hii dunia. Soma vizuri my friend.
Shida tu ni Sabato ibadilishwe kabisa, Jumapili ishike mizizi, ndio unaona wanapiga vita. Sasa tunashangaa mbona hizi amri tisa wanakubali, mbona Sabato ina shida gani? Ni kwa sababu shetani alitaka kuabudiwa na ibada inafanywa siku ya Sabato. Sasa Mungu akiabudiwa siku ya Sabato na shetani akiabudiwa siku ya Jumapili, game draw. Yaani Mungu atakaa ameshindwa na shetani, na yeye itawezekana. Kuna watu wachache duniani wataendelea kumwabudu Mungu siku ya Sabato mpaka kiama, hata kule mbinguni, kulingana na Isaya 66 verse 22 23, hata Sabato, kila Sabato, kila mwanadamu tapiga goti na kuabudu Mungu, asema Bwana. Soma mtumishi.
Alberto Rivera was an ex-Jesuit who revealed a tremendous amount of information about them.
Mnasikia?
Yaani huyu alikuwa mtu ambaye alikuwa ametoka katika Jesuit ambaye aliachana nayo, ambaye alipeana habari nzito kuhusu hao watu.
Aha.
He has written extensively about the Jesuits and their operational in the Middle East.
Mnasikia?
Ameandika kina kuhusu hawa majesuits na nini mambo ya vitu wanafanya, operation ndio wanafanya katika Middle East ambao ni upande wa Israel na kwingine wa Arabu. The Jesuits greatly maligned him because of the information he provided.
Yaani walimaanisha walimmaliza kwa sababu hiyo siri alitoa.
Wanasema kwa yaani in others tena walimtenga kwa hiyo information ambayo alipewa, habari zote ambayo alikuwa ametoa amepeana. This information cost him dearly. He died from poison administered by a Jesuit assassin.
Nasikia?
All Alberto's information has proven to be true. Sasa alikufa baada ya kupeana hii habari yote kuhusu mambo ambayo operations zinafanyika za Jesuits, alikufa kutokana na sumu ambayo aliyepewa na mtu wa kujitolea ambaye alikuwa naye ni Jesuits, baada ya kupeana habari ambayo ilikuwa ya ukweli. Nisome ni hapa chini. A Jesuit cardinal named Augustine Pia showed us how desperately the Roman Catholics wanted Jerusalem at the end of the third century.
Nasikia?
Yaani anaonyesha kwamba huyu Jesuit ambaye ni Mkatoliki anaitwa Augustine anaonyesha kwamba vile Catholic walikuwa wanataka mji wa Jerusalem
Nasikia?
at the end of katika century ya tatu. Because of its religious history and its strategic location, the Holy City was considered priceless.
Nasikia?
Yaani kutokana na, ngoja nirudie hapa, nasema ya kwamba kutokana na historia ya kidini na mipango ama mikakati yote ya hii sehemu, Holy City ambayo hii ni mji takatifu ambao ulikuwa unaonekana kwamba hauna bei, I don't know hapo hivyo, treasury, a scheme had to be developed to make Jerusalem a Roman Catholic city.
Soma tu hapo kwa sababu ya wakati.
So kwa mbinu iliwekwa ya kuweka Jerusalem iwe mji mtakatifu wa kanisa la Kikatoliki.
Soma hii quotation na hii na hii alafu ufunge.
The Vatican wanted to create a Messiah for the Arabs.
Tunataka tu. Unasikia? Sikieni maneno.
Mji wa Vatican ulikuwa unatengeneza Mesia wa Waarabu.
Yaani wanataka kumtengeneza mpakwa mafuta ama nabii kwa Waarabu, ehe.
Someone they could rise up as a great leader, mtu ambaye angeinua kama kiongozi mkuu, a man with charisma who they could train, mtu ambaye ako tuseme kama somehow nguvu ama maono, wamfundishe, and eventually unite all the non-Catholic Arabs behind him, na mwishowe waunganishe zile ambazo si dini za Kikatoliki ambazo ni kwa Arabu, waunganishe na hiyo yote, creating a mighty army that could ultimately capture Jerusalem for the Pope.
Wamfunze ama wamfundishe. Unasikia? Haya.
Waunde jeshi kubwa ambalo litanyakua Jerusalem kwa minajili ya kupatia Pope.
Soma quotation hii hapa, quotation hii waone si mambo yetu.
Alafu hii inasema
Jack Chick.
Chuck Chick the Prophet Alberto Part 6 Chick Publication page 518. Sasa information yote imetokana kwa huyu ambaye anajiita prophet ambaye Alberto. Haya, hapa chini.
Nasoma hii hapa tu. Hii hapa peke yake.
Imeenda. By the time Muhammad died, kufikia wakati Muhammad alipokuwa amekufa, the religion of Islam was exploding. Yaani wakati huo wakati nini dini ya Kiislamu ilikuwa inaendelea kupanuka. The nomadic Arab tribes were joining forces in the name of Allah and his prophet. Yaani hawa grupu nasema ya kwamba nomad cat Arabs, yaani wale Arabu nomadic, sijui wenye walikuwa wanaishi vile walikuwa wanaishi, walikuwa na mambo na kuishi kwa vinyumba vinyumba, walikuwa wamejiunga Kuunganisha kwa jina la Allah ambaye Waislamu wanatambua. In the Holy Book, the Quran, Jesus regarded as the only prophet. Jesus katika Quran anatambuliwa kama nabii wa kipekee. If the Pope was his representative on earth, then also must be a prophet of God. So na Pope naye kama ni mwakilishi wa Mungu katika ulimwengu, naye anatakikana kuwa ya kwamba ni nabii wa nani? Wa Mungu. Which caused the followers of Muhammad to fear and respect the Pope as an elder and old man. Hii yote kupitana na Muhammad kuonekana ya kwamba naye ni nabii wa Mungu ilisababisha wafuasi wake kumheshimu Pope na kumuona kama ni mtu mtakatifu. The Pope moved quickly, issued bull granting the Arab generation permission to invade and conquer the nation of North Africa.
Hata wachia hapo tu. Tunataka tu prove. Ingekuwa muda tungesoma hata vitabu vingi vya Kiislamu uone vile mambo yalivyo. Hivyo ndio mambo ilivyo. Kwa sababu ya time hatuna stima hapa. Mimi naomba tuachie hapo, na zaidi Mwenyezi Mungu awabariki. Sijui time imeenda.
Pulse Media Trend. Education, entertainment and promotion.